Asante sana, ninakukaribisha tena wakati mwingine tuweze kujifunza kitu kizuri. Leo tutajifunza somo linalosema ukianza vibaya kuna hatari ya kumaliza vibaya. Mwanzo mbaya ni hatari kubwa ya kumaliza vibaya. Sasa tuko hivi tulivyo kwa sababu ya maamuzi ambayo tuliwahi kuyafanya hapo nyuma. Wewe ulivyo leo ni matokeo ya maamuzi ambayo uliyafanya hapo nyuma. Sasa kuna vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida, maisha ya kila siku, vinahitaji maamuzi ya haraka sana. Unapochelewa kufanya maamuzi ya haraka, inasababisha utafikia hatua ambayo utajuta kwa nini ulishindwa kufanya maamuzi ya haraka. Kwa hiyo ni vizuri kufanya maamuzi kwenye kila kitu unachokifanya kwa uharaka zaidi, usidelay kwenye kufanya maamuzi. Sasa kuna mambo mengi huwa yanaharibika kwa sababu watu walianza vibaya. Kuna mambo mengi kwenye maisha yanaenda tofauti, unakuta mambo yanaharibika kwa sababu tu watu wameanza vibaya. Je, wewe umeanza vibaya wapi kwenye maisha yako? Kwa mfano, kuanza vibaya kwenye swala la kiuchumi inasababisha mwisho mbaya. Lakini pia kuna watu ambao kwenye jambo la ndoa au mahusiano wameanza vibaya, inawapelekea kuharibu mahusiano yao, inawapelekea mwisho mbovu wa mahusiano yao. Lakini ishu nyingine kwenye ishu ya biashara, unajua unapoanza biashara yako ni vizuri kuanza kwa uzuri. Kuanza vizuri inatengeneza mwisho mzuri. Kwa jifunze ndugu yangu kuwa na mwanzo mzuri kwenye kila kitu unachokifanya. Hebu jambo la kunoti hapa kwamba ni jambo la muhimu sana kushughulikia mwanzo. Mwanzo wa jambo lolote huwa unaamua nini itakuwa hatima ya hilo jambo. Kwa hiyo ukishughulikia mwanzo wako, mwanzo huo utatengeneza hatima nzuri. Kuna watu wengi ambao wamejikuta wanakata tamaa, wanavunjika moyo tu kwa sababu wameshindwa kushughulikia mwanzo wa maisha yao. Na sikia nikwambie, kukata tamaa kwenye maisha mara nyingi huwa kunasababishwa na watu kushindwa kutengeneza mwanzo mzuri wa maisha yao. Kwa hiyo ili usikate tamaa kwenye kitu chochote unachokifanya, jifunze kuanza vizuri. Najua wako watu ambao wananisikiliza sahihi kwa namna moja au nyingine. Inawezekana kuna mahali ulianza vibaya, inawezekana kwenye mahusiano yako ulianza vibaya, inawezekana kwenye biashara yako ulianza vibaya. Sasa tupo kujifunza namna ya kuanza vizuri, namna ya kuanza vizuri ili uwe na hatima nzuri zaidi. Sasa nini tufanye tunapogundua kwamba tumeanza vibaya? Itakuwa ni somo ambalo tutajifunza kwenye wakati ujao. Endelea kuifuatilia YouTube channel hii. Tutajifunza nini ambacho unapaswa kufanya unapogundua kwamba ulianza vibaya. Asante na kukaribisha tena kwenye YouTube channel. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema.